Wainaina ndio nimemaliza hiyo ya Kayole naelekea huko Dandora.
Sasa hiyo Kayole ni
Sawa, nitakuelezea kidogo tu. Hakuna mahali, kwani nimejaa?
Twende na watu wawili tu watatu.
Walipatikana na silaha yoyote kweli?
Recovery.
Walipatikana na silaha yoyote kweli?
Recovery.
Yaani kama unakagua tu namba plate tu. Kama unakagua kagua namba plate.
Point tu. Sawa.
Hapa jera watu wengi sana hiyo.
Okay, karibuni. Kwa majina naitwa Isaac Muriuki Thuranira na tuko na DCO ambaye ni Mr. Ndung'u. Tumekuwa tukipokea ripoti hapa ya kwamba iko watu wananyang'anywa. Na baadaye baada ya kufanya uchunguzi tumegundua kwamba ripoti zilikuwa zikipigwa hapa kwetu ya kwamba mtu anapiga ripoti ya kwamba ameibiwa simu. Na ukweli ni kwamba hawakuwa wameibiwa simu. Walikuwa wanapiga ripoti ndio wanachukua hiyo OB. Wakishachukua OB namba wanatoka, wakikupata mtu ambaye hana habari yoyote, wanakuambia hao ni askari na wako na habari ya kwamba umeiba simu yao. Kitu ni ya ajabu ni kwamba walikuwa na instrument, kifaa ambaye kinakaa kama simu ya polisi, na pia walikuwa wanatumia magari ambaye hatujui kama ni ya wezi, bado tunafanya uchunguzi na tutajua. Na wameweza kuibia watu wengi sana. Wakisha gundua ya kwamba wakikupata unawekwa kwa gari, kwa buti ya gari, wanakupeleka kwa mahali ambaye hujui, unaibiwa kwanza ile kitu yote ile uko naye. Baada ya hapo wanachukua video ambazo tumeweza kupata. Wakichukua video inatumiwa kama ni bibi yako, baba yako, unaitishwa pesa kutoka 100,000 kwenda juu. Baadaye unatuma hizo pesa na simu. Wakitosheka wanakuachilia. So wakati tuliona hizo ripoti zimeanza kukuja, tuliacha uchunguzi. Na pia watu wengine ulikuwa unaibiwa, unafanyiwa wizi, ile pesa uko nayo ukishaibiwa wanakuchukua na kutupa. Na baada ya uchunguzi kwa muda tumeweza kukamata watu 7 ambao walikuwa wanahusika na hiyo wizi, na watastakiwa na wizi wa mabavu, robbery with violence, na kuabduct watu na kuextort, kutisha watu ndio waweze kuwaibia. Kwa hivyo nachukua hii nafasi kueleza wananchi ambaye wameweza kuibiwa na hao watu wajitokeze, wawatambue.
Wakuja wa record statement ndio pia waweze kupeana ushahidi na hao watu wapelekwe kotini.
Bwana OCPD, hebu mwananchi wa kawaida atajuaje, anatofautisha aje askari na mkora?
Ile kitu tunaweza kuomba wananchi wa kawaida, kwa sababu kweli askari hawezi kutambuliwa na kitu ya mbele ya kutambua askari ni uniform. Kitu ya pili ambaye mwananchi wa kawaida anaweza kutambua, usikubali mtu akwambie ni askari bila kutoa certificate of appointment. Hiyo certificate ndio inaweza tu peke yake kuonyesha ya kwamba huyu ni askari.
Katika zile charges watachachiwa nazo ni impersonation pia ama?
Charges ya mbele kabisa ni robbery with violence, kwa sababu wameibia hawa, wamewapiga, wamewaumiza. Charge ya pili ni kuabduct watu, na hiyo sasa kuextort. Iko wengine wametisha, kutisha ndio waweze kutoa pesa.
Hizi visanga zote zimefanyika kwa muda mgani na labda?
Imetendeka kwa muda, imekuwa ikitendeka kwa muda karibu mwezi mmoja.
Sawa. Labda ombi lako ama warning kwa raia wenye wako huku nje kwa mambo kama hiyo.
Ombi letu ni kwamba wasichukue kila, kwa sababu tunaambiwa hapa, tunaambiwa polisi ndio wanaibia watu wakitumia magari ya ambayo sio haina registration ya polisi number. Lakini ukweli ni kwamba iko watu wanajifanya polisi na wanafanya kazi ambaye ni inakaa kama ya polisi, lakini polisi hata kukamata akwambie ingia kwa buti. Polisi hata kukamata aanze kukuitisha pesa. Polisi ule anatakikana kuwa anafanya kazi yake, anatakikana kukamata ya kupeleka police station, na baada ya kujitambulisha, kwambie mimi ni askari ya polisi, nafanya kazi mahali fulani, umefanya makosa hii na hii, na kukamata kwenda kukustaki ama kufanya uchunguzi kuhusu maovu ambayo imetendeka ambayo ni haya na haya.
Labda kando na mshawahi pata habari hapa kwa police station kuna watu wanauza mask ziko.